Mimi naangalia na nafuatilia vitu vyote vya Ambwene Online.
Ile ambalo nilishuhudia kupitia ukurasa wako wa Instagram kipindi upo Ivory Coast kabla hujarejea.
Ndio.
Posti yako ni kama ilikuwa inataka heri kwa yale ambayo yanaendelea hivi sasa kimtandao.
Ndio.
Na ulikuwa ukitaka swala lilikuwa nalenga zaidi Haji Manara pamoja na Dulla Makabila. Nini ambacho kilikushawishi kuona kwamba wawili hao wamalize kile ambacho kinaendelea hivi sasa?
Unajua kuna kitu unatakiwa ujifunze. Mapenzi wanasema love is from within. Yaani penzi lipo ndani ya moyo wa mtu. Kwa sisi Waislamu tunasema atakuwa hahuna. Yaani ucha Mungu wa mtu upo kwenye moyo wake, sio kwenye show off. Wanachofanya ni hawa ni watu ambao wamepanga kuumizana. Yaani huyu anamuumiza ex wake na huyu anamuumiza ex wake. Kwa pale ni roho za visasi zinatembea. Huyu anatembea roho ya kisasi kumuumiza Rushaina na huku anatumia roho ya visasi kumuumiza Zai na Haji. Kwa hiyo wote mimi nahisi bado hawajakuwa kupitia mapenzi. Wote wanajaribu kuonyeshana mimi ni nani, mimi ni mwambafai. Vitu wamevifanya Haji mimi nilifanya miaka 10 iliyopita. Kukaa kuoshwa miguu, naoshwa miguu kila siku, lakini kwa nini anakifanya sasa hivi? Anataka kufanya hivi ili kumuumiza mtu fulani, which is very bad. Jana umeona Rushaina naye katokea kaenda kumkumbatia baba wa watu juu pale, ni kuumizana katika mapenzi. Wote hawa ni watoto katika mapenzi, na niwaambia wote wanachokifanya mwisho wao mbaya.
Mwisho kile ni
Mwisho wao wote mbaya. Hakuna mtu aliyofanya vile akawa na mwisho mzuri katika maisha. Wote mwisho wao mbaya.
Tukutakie event njema.
Nikushukuru sana, wacha niende nikachekeshe sasa.
Swali la mwisho tafadhali bwana Mwijaku. Swali langu mimi nataka nikuulize kitu kimoja.
Twende mbio mbio na hai kushow.
Sawa, kwa sababu tumeona sehemu nyingi sana ukiwa unamzungumzia shemeji yetu ambaye ni mke wako.
Alice the Cute.
Sana, Alice the Cute. Mwanamke mzuri kuliko wanawake wote Tanzania nzima. Sasa leo tunakuona huko mwenyewe. Shemeji yuko wapi?
Narudi pale pale, mke wangu sio pambo lenu, ni pambo langu mimi. Hilo ipo kwa sababu yangu. Sasa ukiona mtu unabeba mke anavaa na matako anaonyesha barabarani unakuja kama hapa, huyo mke wake ni mke wa show off. Kwa hiyo waambie wajifunze kupitia mimi. Mke wangu ni pambo langu mimi. Nyumbani atabaki kwa nyumbani kwangu kulea watoto wangu, full stop.
Neno moja kwa mama leo birthday yake.
Bwana, happy birthday to her. Mungu aendelee kumbariki. Niwaambie tu siku yake leo ya kuzaliwa, umeona Watanzania wote wamejaribu, unaona kabisa wamefurahia. Si upinzani lakini sio wana CCM, wote wamefurahia. Maana yake mama anachokifanya kinatija. Niwaambie tu, ikiwapendeza vyama vingine wasisimamishe wagombea 2025.
Wamwache.
Mama anatosha, kwa sababu angalia leo nguvu yake. Kwenye birthday tu tazama nguvu yake. Kapanda miti mingapi? Unasimamisha mgombea mwingine wa nini? Wagombane kwenye ubunge, kuna udiwani.
Mitano mingine.